Hivi yani nyinyi mwe na akili kunizidi mimi? Yani nyinyi mwe na akili kunizidi mimi? Si umeona mwingine akaja hapa ndio kaja kaharibu kabisa. Kasema Allah aliwapa Biblia. Sasa nyie Mungu wenu Allah. Hawa jamaa vipi hao? Yaani bado mnaomba lift tu kwa Muhammad. Sasa nyinyi Mungu wenu Allah. Si mmesoma Qur'ani hapa? Wale tuliowapa Biblia. Sasa leo mnamkubali Allah Mungu wenu, sio Yesu. Takbir. Si umeona hao walikuwa na matatizo hao. Acheni, hebu subiri, acheni kuomba lifti kwenye Qur'ani. Huwezi kuchukua spare tractor ukafunga kwenye Alfadi yangu. Spare haikai. Nimeuliza hivi, Yesu duniani anasema mtubu nyinyi wa Sabato, muamini Injili. Nyinyi mnatutangazia hapa Biblia ili muwe wa kweli. Ni Yesu wapi kasema tubuni muamini Biblia? Ndani ya Biblia. Swali rahisi kabisa.
Labda hawakuisikia hii aya, tuirudie tena.
Rudia, rudia.
1:14 Marko inasema, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu, akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili.
Safi. Safi. Tubuni na kuiamini Injili. Swali nikauliza dogo tu. Ni wapi tena nyinyi mnatuhamisha? Mnawaambia Wasabato watubu na kuiamini Biblia. Yaani nyinyi mnizidimia akili. Impossible. Sasa sikiliza. Bado dakika ngapi wewe? Nataka kumaliza swali langu. Umesinzia? Wewe sinzia tu. 10:94.
Inasema, na kama unayo shaka juu ya hayo tuliyokuteremshia,
Soma. Subiri nyinyi wa Sabato na Waislamu. Aya katoa yeye.
naam,
Na kama
mkiwa na shaka juu ya hayo tuliyokuteremshia, basi waulize wale wasomao vitabu kabla yako, Mayahudi na Manasara, yani ya Kristo, huku mbele ya kumaliza, wale waliosilimu.
safi. Silimu. Tukuulize wewe, wewe Muislamu.
Kafiri mkubwa.
Wewe unafanya kusoma hapo, umesema tukuulize wewe Muislamu. Sasa nyinyi mnasema Qur'ani sio kitabu cha mwisho. Mimi nauliza B kule kashindwa 763 namaliza nauliza swali.
763 Al-Karim inasema muda
Naam. Anauliza, sinauliza au? Nimwache?
mwache tu aje kujibu hiyo hiyo tu sasa.
Haya. Haya, haya.
Ajibu tu, usimuongeze msemaji.
Haya. Jibu hiyo hiyo sasa. Yesu anasema tubuni na kuiamini Injili.
Biblia.
Wapi andiko Yesu? Sisemei Muhammad wala Allah. Wapi andiko kwenye Biblia Yesu anasema tubuni na kuiamini Biblia?
Karibu, haina shida. Mwenyekiti mwenza, sogea hapa. Swali umelielewa? Kaulizaje? Umeulizaje? Kaulizaje basi?
Leta nizungumze watu wasikie. Swali ambalo wameuliza Mazinge. Mimi niseme hivi kwanza, mwenyekiti mwenza. Naomba niseme hivi. Mimi sipo hapa kwa ajili ya kurudia maswali yaliyoulizwa. Nipo hapa kwa ajili ya kumkaribisha mwenyekiti na mwalimu wa upande wa Kristo na kutoa utaratibu ambao tunahitaji kuufanya. Sasa swali, kwa hiyo mimi amelielewa, wewe tulia. Sasa kuna watu hapa ni wasomi kabisa. Jambo la ninalotaka tu niwaambie wakati tunapoendelea kutoa maelekezo kama wenye viti kuna wanachuo hapa wamemshangaa sana Mazinge. Umesema Allah ni Mungu wenu, jambo ambalo ni kwamba tunapozungumzia Allah ni jina la Kiarabu tu. Tungeenda kwenye Kiebrania tungesema pengine tungesema Yehova, Elohim. Yote hayo ndio majina ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukiuliza kwamba Ni Mungu wenu. Sasa si ni jina tu la Kiarabu. Mwalimu, karibu usafishe mazingira kwenye swali ambalo limeulizwa.
Mimi nadhani ni swala la uelewa, na ndio maana tuko hapa kutoa elimu, na sisi kazi yetu ni kufundisha. Hatuko kwenye tambo na majigambo. Kwa hiyo mwenye sikio na afanyaje? Mwenye akili na afanyaje? Achambue wapi pa kuelekea. Lakini mimi na matumaini kwamba maji yako pale. Karibuni ndugu zetu na muamini Yesu. Hebu twende. Anasema wapi Yesu amesema tubuni na kuiamini Biblia? Si ndio? Wakati amesema tubuni na kuiamini nini?
Injili.
Injili. Hebu tuone kwamba Injili ni nini kwanza. Halo?
Yes.
Injili ni nini kwanza? 1:16 Yohana Rumi. Rumi 1:16. Chap chap, twende mwalimu.
Rumi 1 na aya 16 inasema, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu, ni uweza wa Mungu, wa Mungu uletao wokovu, wokovu
Ndio mwalimu, tupe. Kwa maana sioni aya Injili kwa sababu uwezo wa nani? Uwezo wa nani? Wa Mwenyezi Mungu uletao nini? Wokovu.
kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza, kwa Myunani pia, kwa
Kwa kila aminiye, kwa Myahudi kwanza, kwa Myunani pia. Inatosha. Kwa hiyo kwa maana hiyo inaposemwa kwamba ni uwezo wa Mungu uletao wokovu, maana yake inapotajwa Injili inamtaja nani? Maana yake unapotaja Injili unamtaja Yesu. Halo?
yes.
Maana yeye ndiye aliyeleta Injili. Injili nini? Kuyahubiria mataifa yote. Akasema 1 28, 19 na 20. Mathayo akasema enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote kuwa nini? Wanafunzi. Na Marko 16 anasema mkaihubiri Injili kwa mataifa yote. Sasa hiyo Injili ambayo ni Yesu inatajwaje? Yohana 1:1, mwalimu twende vizuri tu, bila Injili haipo.
Yohana 1:1. Yohana 1:1 inasema ya kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Tuambie mwalimu. Ndio. Sawa. Ndio.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakufanyika chochote kilichofanyika.
Sawa. Ndio. Sasa tupe hiyo fafanuzi mwalimu, huyo neno ni nani? Na neno je, yuko nusu nusu au amekamilisha kila kitu? Mwalimu twende vizuri, ni darasa tu uelewe somo, twende chap chap.
Inasema neno la Mungu lipo mwanzoni, mwishoni na katika kiini cha uumbaji.
Ndio neno la Mungu lipo mwanzoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu liko mwanzoni na wapi?
Na mwishoni,
Maana yake unavyotaja vitabu vya manabii, unataja Biblia, hiyo Biblia. Neno la Mungu liko mwanzo hadi wapi?
mwanzoni, mwishoni.
Hadi mwishoni. Haleluya.
Amen.
Na hiyo ndio ukweli uliothabiti na haupingiki, kwa sababu unaposema neno Biblia, nani Sheikh Barwani ameiweka wazi, amesema mkaurize Qur'ani hiyo ya Barwani. Alo?
Yes.
Na wamesema kwamba wanayo moja, wakati zipo
Nyingi.
na wanazikataa. Halo?
Yes.
Wanafanyaje?
Wanazikataa.
Wanazikataa. Na amesema kwamba hiyo Biblia ikasomwe, au ni ya kwangu maneno yangu?
Hapana.
Haipo. Kwa hiyo kitabu ambacho kimetajwa kwa uthibitisho kikimtaja Injili ni nani? Ni neno la Mungu ambaye ni nani? Ni Kristo, ambaye huyo Kristo ni nani sasa? Anataja yuko mwanzo hadi wapi? Hadi mwisho.
Mwisho.
Na kwa Kolosai 3:11 yeye ni nani na ni nani na ni nani? 3:11, mwalimu chap chap.
Kolosai 3 na ile aya ya 11 inasema, Kolosai 3 na ile aya ya 11, hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutotahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana,
Tuambie mwalimu. Ndio. Sawa. Ndio. Ndio.
Ndio.
Bali Kristo ni yote na katika yote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukitaka ulione neno la Mungu ambayo ndiyo Biblia, ambalo linajumuisha vitabu vya manabii waliopokea neno la Mungu kuanzia mwanzo kwa Musa mpaka Ufunuo kwa Yohana, unakuta ni Kristo anatajwa na anatembea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwa nini hatutambui kwamba Qur'ani ni neno la Mungu? Maliza mwalimu. 46:29 chap chap. 46:29 chap chap. Twende vizuri tu.
46 na ile aya ya 20 na 9.
Na 9 Chap chap.
46 na ile aya 29.
Chap chap mwalimu.
Inasema 46:29.
Maliza maliza.
Inasema, na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini, kuja kwako kusikiliza Qur'ani, basi walipohudhuria walisema kuambiana, nyamazeni,
Kundi la majini Kwamba
msikilize maneno ya Mwenyezi Mungu. Na ilipokwisha soma walirudi kwa jamaa zao kuwaonya.
Hayo ni manani?
Majini
Yamesikiliza nini?
Yamesikiliza Qur'ani.
Na majini ni makina nani? Mashetani.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani wapendwa, pamoja na kwamba ni raha, lakini usiishie tu kupata raha. Unachopaswa kuchukua ni kuandika maneno yanayosomwa, kayafanyie kazi, uyachunguze. Walimu wetu wamejipanga vizuri kabisa kutuhudumia kama jinsi ambavyo wanafanya. Ubarikiwa sana mwalimu aliyetoka kwa maneno yaliyonyooka. Sasa ni wakati wa kuuliza maswali upande wa Wakristo. Waislamu wameshamaliza kabisa, wamemaliza, wameishiwa. Sasa kwetu tumalizie. Karibu. Tutawapa Kibaigwa, tukienda Kibaigwa kule tutaendelea. Karibu mwalimu, uulize swali.
Nilisoma kitabu kinaitwa Ulimwengu wa Majini. Leo.